Lakini tumeweza pia kuona kikosi kile ambacho ulichokuwa unakisifia kimekipo mafichoni kule Egypt. Kwa upande wa Aishi Manula, huyu ni mchezaji ambao pengine watu walishaanza kuzungumzia hayupo katika kikosi cha Simba, lakini dakika za jioni ukaja ukawajibu kwamba bado yupo katika kikosi cha Simba. Unalizungumziaje? Yupo wapi? Taarifa zake zipoje? Tujamuona pre-season na leo hapa hatujamuona.
Umenisifia, umenipenda.
Pendeza.
Amekupongeza.
Si ndio? Yani si amevutiwa na mimi.
Lile vazi la Kimasai lilikupendeza, suti imekupendeza zaidi.
Twende kwenye hoja binti weekendi, umevutiwa na mimi?
Weekend ndefu.
Kwani kuna nini semaji?
Fanyeni aishe.
Kuna ubaya?
Ndo nataka kupata uhakika. Sijui ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sawa, tumzungumzie ya Manula huyo.
Aishi Salum.
Aishi Salum Manula ni mchezaji wa wewe, sija kukuona
Mgeni mgeni sawa.
mwandishi mpya.
Nembo.
Kama Mwarabu vile semaji.
Wewe utakuwa rafiki yangu wa karibu sana.
Ah, sawa sema.
Sawa?
Ally Kamwe huyo.
Semaje kwa Baba Levo ujue.
Hakuna shida.
Utaweza lala balala.
Semaji ya Manula bado tunatamani kusikia taarifa zake zipoje.
Aishi Salum Manula ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Ana mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Kama kuna lolote basi nitawajulisha baada ya kupewa taarifa nyingine, lakini ninapozungumza nanyi hivi sasa, Aishi Manula ni mlinda mlango wa Simba Sports Club na leo tumemtambulisha kijana wetu Tanzania One.
Imekuwa kinyonge sana, watu tofauti na tulivyotarajia. Tunafahamu mengi zaidi mmepita naye kwenye milima na mabonde. Iweje useme kuna mtu nilimsahau? Semaji ile kama haijakaa sawa fulani hivi.
Binadamu kusahau kupo, na ndio maana inaitwa insan, yani katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, moja ya kitu ambacho amekiweka kwa mwanadamu ni kusahau. Yani insan Kiarabu ndani yake kuna kusahau. Kwa na mimi kama binadamu nikasahau, asisahau ni Mungu pekee. Kwa nikasahau.
Kwa hiyo
Ahmed Siria kumpa Fernandes jezi namba 17. Hii haswa kitu gani ambacho umekiona? Kwa sababu namba 17 ya msimu uliomalizika alikuwa akivaa Mwamba Lusaka, lakini leo hii tunashuhudia mmempa mfungaji wa goli pekee la uongozi la upande wekundu wa Msimbazi.
Namba kwenye timu ni za timu. Kwa hiyo tunaamua tu hii tumpe nane. Haina chochote cha kufanya, sijui alivaa huyu akavaa, hamna. Ni namba zetu, ni haki. Of course mchezaji anaweza akaja akasema anataka namba fulani, yes, akachagua, lakini kuna wakati kwa mfano Mzamiru Yassin anavaa namba 19, lakini historia yake alipokuja mara ya kwanza anakuja kutoka Mtibwa, watu pale bana, mimi nipe namba 4, mimi nipe namba ngapi? Mzamiru Yassin akafanya hivi, akachukua jezi akaondoka.
Itakuja yote sawa.
Kuja kuangalia mgongoni namba 19 mpaka hii leo. Kwa hiyo sio big deal sana. Alikuwa na fanani 17, alikuwa na fanani namba 10. Muhimu ni namba ya Simba, tumempa mchezaji wa Simba, maisha yanaendelea.
Sawa, nimemzungumzia ya Manula kwa upande wake ambaye sijamuona pre-season na hapa tujamuona, lakini kuna watu ambao tuliwaona pre-season lakini siku ya leo hatujawaona kama Willy Essomba Onana, Israel Mwenda naye pia taarifa zao zipoje hawa?
MVP.
Haswa huyu Willy Essomba Onana tulimuona alienda pre-season pia.
Suti yangu mnaionaje ndugu waandishi?
Jeupe limekupendeza.
Kwanza tai semaji wa kuchagulia nani?
Mimi mwenyewe wewe, mimi si designer.
Wewe.
Rafiki yangu mwandishi mpya, suti umeionaje?
Bei gani suti?
Kali sana na hii ka design nani ya pembeni?
Mimi mwenyewe wewe, mimi si mtu mtaalamu wewe.
Kala.
Semaji utamalizia baadaye.
Mwenyewe.
Kazi nipo.
Pengine usiamwage ya baba hadharani.
Tutahojiana mpaka kesho, boy, tuendelee tu.
Suti ya bei gani?
Ulikuwa unazungumzia Willy Essomba Onana pamoja na Israel Patrick Mwenda.
Essomba Onana.
Wawili hawa wapo kwenye mpango wa kufanya biashara kwa maana ya kuwauza.
Wapo sokoni.
Kwa hiyo wako sokoni exactly.
Semaji usimshike shavu.
Pole. Kwa hiyo tupo kwenye mpango wa kuwauza. Deal likishakamilika tutafanya biashara. Ikiwa kila nguzo watarudi kuja kutumikia mikataba yao. Mwenda ana mkataba na Simba kwa miaka miwili, Onana ana mkataba Simba kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo mpango wa kuwauza ukishindikana, watarudi kuitumikia Simba yao.
Sawa.
MVP wa Ivory Coast unasema Didier Drogba. Toa ushauri hatujapigwa. Jean Shaza.
Umemwona bala lake?
Mtoto 2000.
Toto mdogo. Jean Charles Ahoua tumemwona hii leo.
Lakini kitu kimoja very important niseme kwa wanasimba nanyi waandishi wa habari mwelewe, hautakiwi kumaliza maneno kwa Simba hii ama kwa mchezaji ambaye umemuona hii leo. Kuna mchezaji unaweza kumuona na performance ya kawaida sana hii leo, na kwa mchezaji unaweza kumuona na performance ya juu sana hii leo. Hautakiwi kumaliza maneno kwamba huyu ni bora sana ama huyu Simba tumepigwa ama wamepigwa, kwa sababu hii ndo kwanza mechi ya kwanza, na ili tuweze kujiridhisha kwamba kweli hizi mashine, maana yake tunahitaji muda zaidi, tunahitaji mechi isiyopungua 3, 4, 5 kuweza kuangalia, kuassess kiwango cha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kwa sasa kwa mchezaji yeyote kama umemuona na kiwango kizuri, basi sema alhamdulillah. Kama umemuona bado anasuasua, jipe muda, kwa sababu ndio kwanza mechi ya kwanza, ndio kwanza msimu unaanza, bado kuna vitu vingi wachezaji wanahitaji kuelewana.